Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Regnod Wilbard Kwayu. Pembeni yangu hapa ni mke wangu anaitwa Debora. Nina furaha sana kusimama mbele yenu kumshuhudia Mungu kwa yale ambayo amenitendea. Ninashukuru Mungu amenipa madhabahu. Nimekuja kujua kumbe madhabahu ni mahali ambako Mungu anaweka hatima za watu. Sikufikiri vitu kama hivi, yani ninakosa maneno ya kuyaweka ikae vizuri. Lakini namshukuru Mungu amenipa hii madhabahu. Amenipa watumishi wazuri. Wamenilea, wamenifundisha kumtegemea Mungu. Nilipokuja hapa sikuhubiriwa habari ya utajiri, nilihubiriwa habari ya Yesu Kristo. Nikaunganishwa na Yesu. Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikajazwa na Roho Mtakatifu. Wamenifundisha vitu vingi mpaka nasimama hapa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi. Namshukuru Mungu amenifungua ufahamu. Kuanzia semina iliyopita, ilipoisha ile semina, Mungu amenifungua ufahamu. Mtumishi akiwa anahubiri, kuna namna namuelewa tofauti na nilivyokuwa namuelewa mwanzo. Akiongea neno la Mungu kama linakuja ndani, linasambaa, unaanza kuelewa hichi ni hichi, yani linajichambua, linanyumbulika huko ndani. Nimemshukuru Mungu kwa kweli, imekuwa kitu cha ajabu sana kwangu. Na pia nilipokuwa naangalia Channel 10, kwenye kipindi cha Channel 10, Mungu aliendelea pia kunifungua ufahamu wangu. Nilihisi kama kuna kitu kimetoka, maana nilikuwa mzito kwenye kufikiri. Nakuwa mzito nikitaka kuamua kitu, yani mpaka nifikiri, ama ni ini nataka nichukue action ya kitu fulani mpaka nikifikiri sana. Lakini Jumaa iliyopita kwenye ile somo alilokuwa anafundisha uchawi wa kiroho, hakugusia huko, lakini kwa kweli kwa sababu ilikuwa ni neno la Mungu, Mungu alinigusa na mimi akaondoa hicho kitu. Niliona kama kitu kimetoka kikaondoka, afu nikahisi wepesi. Sasa hata nikitaka kufanya kitu chochote, action yoyote, ninaweza kwa wepesi.
Amen.
Namshukuru Mungu sana. Jambo la mwisho ni leo asubuhi. Leo nimemwambia hata mke wangu nilipokuwa tunatoka tunakuja, nimemwambia kuna kitu kiko hapa kinanichoma, kimetokea mpaka huku. Yaani nikawa namuomba Mungu, lakini Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ana upendo wa ajabu. Nilivyokuja hapa nilimtaka Mungu, na Mungu anaamua hata abadilishe ratiba. Mimi nimeona ni mimi, hata kama ilikuwa na wewe pia, lakini nimeona Mungu amebadilisha ratiba kwa ajili yangu, kwa kile kitu ambacho ni kwa jinsi gani Mungu anatupenda, kwa jinsi gani Mungu ananipenda. Ile kitu kimeisha. Nilikuwa nasikia kitu kimechoma hapa kama mkuki, najisikia sina amani, lakini sasa hivi nina amani, ni mwepesi, sisikii kile kitu kabisa. Namshukuru Mungu sana.
Amen. Amen. Asante.